Yeye huwaokoa katika kifo na kuwalisha wakati wa njaa.
Sisi tunamtumainia Mungu. Yeye ni msaada wetu na ngao yetu.
Twafurahi kwa sababu yake, tunalitegemea jina lake takatifu.
Upendo wako mkuu ukae nasi, Ee Mungu, kama vile sisi tunavyokutumainia wewe.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Neno la Mungu ni hai na lina nguvu, ni kali zaidi kuliko upanga wenye makali kuwili.
Somo la waraka kwa Waebrania. Wakumbukeni viongozi wenu waliowatangazieni ujumbe wa Mungu. Fikirieni juu ya mwenendo wao, mkaige imani yao. Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na milele. Msipeperushwe huku na huku kwa mafundisho tofauti ya kigeni. Neno la Bwana. Niliwaweka walinzi katika minara yako Yerusalemu.
Niliwaweka walinzi katika minara yako Yerusalemu.
Hawataacha kusimulia juu ya jina la Bwana mchana na usiku.
Katika minara yako Yerusalemu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Niliwaweka walinzi katika minara yako Yerusalemu.
Kristo mchungaji mwema aliyetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake, na tumsifu kwa mioyo ya shukrani tunaposali.
Bwana uyastawishe maisha ya watu wako. Kristu Bwana wetu, waonyesha upendo wako kwetu kwa njia ya wachungaji watakatifu. Utuwezeshe kufaidi daima maongozi ambayo unayaonyesha kwa njia yao.
Bwana, uyastawishe maisha ya watu wako.
Kwa njia ya watumishi wako watakatifu, wewe unakuwa kati yetu, ukizichunguza roho zetu. Usiache kamwe kutupungukia kwa mafundisho yao na kwa misaada yao
Kwa njia ya watakatifu wanaoliongoza taifa lako, unadhihirisha uwezo wako wa kuponya roho na mwili. Uwe pamoja nasi daima ili uyafanye upya maisha yetu yawe matakatifu zaidi na zaidi.
Bwana, uyastawishe maisha ya watu wako.
Uwe pamoja nasi daima ili uyafanye upya maisha yetu yawe matakatifu zaidi na zaidi. Kwa mfano wa watakatifu, unawafunza waamini wako kufuata njia ya hekima na upendo.
Kwa njia ya wachungaji wetu utusaidie tuweze kukua hata kuufikia upeo wa ukamilifu.
Bwana uyastawishe maisha ya watu wako.
Kwa mara nyingine tena tumtukuze na tumwombe Baba kwa maneno ya Kristo mwenyewe tukisema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
Mema, kazi, furaha, mateso na shida zangu za leo, kwa nia zote za moyo wako mtakatifu, na hasa kwa ajili ya wokovu wa dunia, kwa nia za Baba Mtakatifu na Maaskofu Tanzania za mwezi huu na mahitaji yote ya Kanisa, na pia kwa ustawi wa Kanisa la Tanzania.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa wa familia ya Mungu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu ambapo leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco Xaveri Padri, baada ya kujitoa katika kutangaza Injili, basi Mungu mwenyewe akampa tuzo kwa sababu alimchagua. Na hivyo wapendwa katika Kristo, Mungu amekuchagua, Mungu amekuita umtumikie katika maisha yako ya kila siku. Hivyo tumuombe huyu Mtakatifu Francisco Xaveri Padri aweze kutuombea, aweze kuwa msaada wetu katika maisha yetu pale tunapojibidisha kumfuata Kristo, pale ambapo tunamtangaza huyu Kristo katika maisha yetu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo,
Kwa maneno,
kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, ulijipatia watu wa mataifa mengi kwa mahubiri ya Mtakatifu Francisco Xaveri Padri. Utujalie ili nyoyo za uamini wako ziwe na juhudi ile ile katika imani na kanisa takatifu lifurahi kila mahali kwa wingi wa watoto wake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10. Siku ile litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, na chui atalala pamoja na mwanambuzi. Ndama na mwanasimba na kinono atakula pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watarisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Na itakuwa katika siku hiyo, shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu, yeye ndiye ambaye mataifa watamfuata. Na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani kwa milele. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walioonewa kwa hukumu. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani kwa milele. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma, na awe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani kwa milele. Kwa maana atamwokoa muhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani kwa milele. Jina lake na lidumu milele, pindi ling'aapo jua, jina lake liwe na wazao. Mataifa yote na wajibariki katika yeye na kumwita heri. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani kwa milele. Shangilio.
Tazama, Bwana wetu anakuja na nguvu, na atayaangaza macho ya watumishi wake.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayosikia ninyi wasiyasikie. Neno la Bwana.
Tusimame imara katika imani. Wapendwa familia ya Mungu, leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco Xavier Padri. Alizaliwa mwaka 1506, lakini huyu Mtakatifu Francisco inaelezwa kwamba baada ya siku ya mafungo akiwa na Mtakatifu Ignace na wenzake watano wa Jesuiti waliweza kufunga nadhiri ya kuwatunza Wakristo waliokuwa utumwani. Na huyu Mtakatifu Francisco Xavier Padri alipewa upadri akiwa Italia mnamo mwaka 1537 na mwaka 1540 Mtakatifu Ignace na Xavier, Mtakatifu Ignace wa Loyola, wakiwa Roma walipewa kibali cha kuweza kuanzisha shirika jipya. Wapendwa, siku moja Mtakatifu Inyasi alimwambia Mtakatifu Francisco Xavier, yafaa nini kwa mtu kupata ulimwengu wote akipoteza roho yake? Ni sentensi fupi lakini ina maana kubwa sana. Na sentensi hii ilizidi kuwapa nguvu ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kuinjilisha bila kuchoka. Wapendwa, Mtakatifu Francisco Xavier Padri alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1622 Na mwaka 1627 aliwekwa kuwa mlinzi wa wamisionari popote duniani. Hivyo leo tunapofanya kumbukumbu ya mtakatifu huyu Francisco, basi tuwaombee pia wamisionari ambao kwa namna ya pekee walifanya kazi kubwa ya uinjilishaji ulimwenguni, na hii kazi bado inaendelea. Hivyo nasi tujitahidi hasa katika kipindi hiki cha Majilio tuweze kuwa wamisionari wa kweli kama vile Mtakatifu Francisco Xavier Padri alivyoweza kutumia maisha yake kutangaza Injili ya Kristo. Nasi pia tunapongojea ujio wa Kristo katika kipindi hiki cha Majilio, tumtangaze huyu Kristo kwa watu wote kwa maneno na matendo yetu. Na katika mazingira hayo, wapendwa, kila mmoja wetu ameitwa kutekeleza kazi hiyo ya uinjilishaji. Kila mmoja wetu. Na hata katika mazingira magumu unaweza ukafanya kazi ya uinjilishaji. Na ndio maana katika Injili Yesu anashangilia pamoja na ghadhabu mbalimbali ambazo zinaweza kutukumba katika tume mbalimbali. Lakini huyu huyu Yesu anatutia moyo kwamba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya amewaficha wenye hekima na akili, amewafunulia watoto wachanga. Daima vitu dhaifu katika jamii zetu, watu ambao wanaonekana hawana maana, watu wanaokuwa wametengwa, watu ambao hawasikiki, hawa ndio ambao Mungu anawatumia kufikisha ujumbe wake. Kumbe wapendwa katika Kristo, pamoja na changamoto zote ambazo utakumbana nazo katika kutekeleza kazi ya Kristo, tuvumilie na tukijua kwamba tumechaguliwa kufanya hiyo kazi, na wewe pia umechaguliwa kufanya hiyo kazi. Hivyo tukitambua hivyo, tutafanya kazi vizuri na kwa bidii. Cha msingi tu mapenzi yake aliyekutuma yatimizwe, si mapenzi ya mwanadamu. Na ndio maana katika mazingira mbalimbali tunaalikwa kutorudi nyuma, kama vile Mtakatifu Francisco Xavier ambavyo hakurudi nyuma, aliweza kutangaza Injili ya Kristo na baadaye akapewa heshima ya kuwa mlinzi wa wamisionari ulimwenguni. Na sisi pia kwa njia hiyo tunapotekeleza kazi ya Mwenyezi Mungu, tunapofanya kazi ya uinjilishaji, basi wapendwa, tunaandaliwa tuzo mbinguni. Pamoja na magumu yote ambayo tutakumbana nayo, pamoja na dharau zote ambazo tutakumbana nazo, lakini basi tunaahidiwa kwamba tuzo yetu liko mbinguni, na tuzo hilo halina thamani yoyote ya kitu chochote cha hapa duniani. Ndio maana tunarejea yale maneno ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola alipomwambia Mtakatifu Francisco Xaveri kwamba mambo ya ulimwengu yafaa nini? Unashikilia mambo ya ulimwengu afu unapoteza roho yako. Kumbe wapendwa katika Kristo, tuzingatie mambo ya mbinguni. Mambo ya ulimwengu yatusaidie katika kuinjilisha, yatusaidie katika kutafuta ufalme wa mbinguni, na baadaye tuweze kurithi ufalme wa mbinguni sote Na tuweze kuwa watakatifu, na huko tutafurahi furaha isiyo na kifani. Hivyo basi tumuombe Mtakatifu Francisco Xavier Padri aweze kutuombea na sisi wote kwa pamoja tuweze kuwa na roho ya kimisionari, roho ya kuweza kuinjilisha kwa watu wote kwa maneno na matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, uvipokee vipaji tunavyokutolea katika kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco Xavier. Yeye alikwenda nchi za mbali akiwa na hamu ya kuongoa watu. Utuwezeshe hata sisi kuishuhudia Injili kwa ufanisi na kufanya hima kuja kwako pamoja na ndugu zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amin.
Bwana awe nanyi.
Na awe
Inueni mioyo.
tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama unavyolijalia kanisa lako kuifurahia siku hii ya mtakatifu wako Francisco Xaveri Padri, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Mwokozi wa ulimwengu, tuokoe. Wewe uliyetukomboa kwa msalaba na ufufuko. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstaafu Damian Kiaruzi na waklelo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Bwana, sistahili
Lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, asema Bwana. Na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Tuombe. E Mungu, mafumbo yako yawashe ndani mwetu moto wa upendo, kama ulivyowaka ndani ya Mtakatifu Francisco Xaveri kwa ajili ya wokovu wa watu. Nasi tunapoishi wito wetu ipasavyo, tupate tuzo uliowaahidia wanaohudumu vema. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu, muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho.
Bwana awe nanyi. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani.